Wewe unamfuata yule ambaye ni Kristo, sio?
Yesu.
Eh, huyu ni Kristo.
Amina.
Mjinga wewe.
Si ni Kristo?
Amina.
Wanamfuata Kristo wanaitwa Wakristo, sawa?
Amina.
Sasa Wakristo wanaamini kuna Mungu Baba, baadhi yao, kuna wengine wanakataa kama huyu tutamsikia baadaye.
Okay.
Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ikiwa na maana Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho ni Mungu. Unaamini hivyo?
Tuko na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. God in Trinity.
Okay. Now your head correct.
It is smoke Igbo.
Swali, Mwana ni Mungu?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Umenena.
Are you playing?
Mwana ni Mungu ndio au la?
Umenena.
Mi kunena sijui nimenena nini. We niambie ndio au la?
Usifiwe Yesu.
Amina.
Amina.
Mnaficha nini? Hebu mnaficha nini?
Kuielewa ni ngumu.
Mtazamaji.
Tuongelesheni lugha tunayoelewa sisi.
Siwezi kubali.
Sisi tunaongea lugha ya mbinguni.
Yesu.
What the hell?
Hatuongea duniani.
Yesu. Sisi sababu tuko duniani na Yesu alitumwa duniani kuongea na walioko duniani. Kuja kutafuta kilichopotea.
Continue.
Aliongea na lugha na mafumbo kisha akawaelezea ili waelewe na wafahamu.
Kulingana na wao wamesema ya kwamba Mungu ana nafsi tatu ndio awe Mungu.
Ewe.
Lakini maandiko
tunasema Mungu kuna Baba, kuna Mwana,
Look at this.
Na kuna Roho.
Sasa Mungu ni nani kati ya Baba, Mwana, Roho?
Hii kazi yote inatendeka kwa umoja.
Ndio nauliza hivi, kati ya Baba, wewe si ni mwana?
Mimi ni mwana.
Nani? Naeleza wewe.
Baba ako wapi? Mbinguni. Si ndio?
Hata leo hii tumekaa naye, mngekuwa na macho mngemuona vile niko naye hapa.
Na mbinguni ako? Ama tuko naye hapa mbinguni hayuko?
Ako.
Ako mbinguni.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Haya, sasa swali yangu naomba tu nijibu. Sasa wewe sasa na baba yako Mungu ni nani?
Chai.
You think say they wise?
Baba, Mungu ni baba.
Wewe ni mwana.
Mimi ni mwana.
Na mbona mnasema Mungu ni Baba, Mwana, Roho, wakati wewe unasema Baba ndiye Mungu?
Huyu amefinywa.
Kuna hata sala ya Baba yetu aliye juu mbinguni ni Baba.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.